Ya Jumatatu, siku ya siasa. Hapo baadaye kulikuwa na mahojiano ambapo mwanahabari wetu Branford Namure aliweza kumhoji mchanganuzi wa masuala ya siasa Mohamed Omoro ambaye alituweka tu sawa kisiasa. Usisonge mbali. Karibu tena. Kamati ya kusikiliza hoja ya kumtimua waziri wa kilimo humu nchini Mithika Linturi kutoka kwa nyadhifa yake imelaumiwa kwa kuingiliwa kisiasa. Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mohamed Omoro amesema kamati hiyo ilijumuisha wabunge 11 huku wale wanaoegemea mrengo wa serikali wakiwa wabunge waliopinga mswada huo uliowasilishwa na mbunge wa Bumula Jack Wanami Wamboka. Omoro amesema haya katika mahojiano ya moja kwa moja akiwa na Branford Namure hapo awali.
Naam, mtazamaji wa runinga TVmagharibi, ujambo na karibu katika mahojiano yetu Jumatatu ya leo. Ninaye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mohamed Omoro. Tutakuwa tunazungumzia habari kubwa ambayo Wakenya wote watakuwa wanangojea, ni ile ripoti ambayo itaweza kutolewa na ile kamati ambayo iliweza kubuniwa kuweza kushughulikia masuala ya waziri wa kilimo Mithika Linturi kama kubanduliwa ama kutobanduliwa. Kwa hivyo Mohamed Omoro yuko hapa, tutakuwa tunaangazia tu ile kamati iliyoundwa iko namna gani, na pia baadhi ya mapendekezo ama malalamisho yaliyopeanwa na yule mbunge wa Bumula Jack Wanami Wamboka yalikuwa yanaguzia vipi, kisha tuone matarajio ni yepi. Linturi atakuwa anabanduliwa ama atakuwa anasalia katika mamlaka. Kwa hivyo karibu sana Mohamed Omoro, tukaweze kuanza. Kuna ile kamati ambayo iliweza kubuniwa na bunge la kitaifa ikaweze kuangalia yale maswala ya kubanduliwa kwa waziri wa kilimo Mithika Linturi. Kuna tetesi kwamba kamati ile imejumuisha baadhi ya viongozi ambao hawakuunga mkono kubanduliwa kwa Linturi. Labda unaangazia vipi kamati hiyo?
Unajua upande wangu vile niliangalia ile kamati, hiyo kamati ilipewa, walidistribute members kulingana na hizi coalition ambazo ziko kwa bunge. Lugha ya bunge inaitwa parliamentary parties. Zile vyama ambavyo vinakuwa recognized kwa bunge under standing orders. Na ukiangalia upande wa serikali Kenya Kwanza ulipewa nafasi 6. Upande wa upinzani ulipewa, ilikuwa inafaa ipewe nafasi 5.
Naam.
Lakini kwa sababu kulikuwa na mzozo ndani ya Azimio Coalition na wale wanachama wa Jubilee, and then speaker went ahead na akajipea yale mamlaka ya Registrar of Political Parties, aka recognize chama cha Jubilee ndani ya bunge, ambapo kufikia saa hizi kwangu mimi ni kinyume na sheria
Naam. Naam. Speaker hana sheria za ku recognize chama binafsi,
za kurecognize chama. Ile ni kazi ya Registrar of Political Parties.
lakini mbona bado anakubaliwa kuhutubu?
Waliweka pale kinyume cha sheria. Saa hizi vile tunazungumza, kuna minority whips wawili katika bunge wa upinzani.
Naam.
Kuna yule mama Sabina Chege na kuna ule David Mwenje, yule mbunge wa kule Nairobi.
Naam.
So utapata ya kwamba hawa bunge wawili wanapata marupurupu kinyume na sheria, kwa sababu upinzani unafaa uwe na kinara kiranja mmoja.
Naam. Naam.
So wakati walipeana hivyo, na Mheshimiwa Spika akatoa ruling ya kusema ya kwamba sasa upinzani itawekwa mara mbili, Jubilee watoe mjumbe mmoja na Azimio watoe wajumbe wengine wanne.
Naam. Wanne.
So ikawa, na unajua Jubilee tayari walishafanya by association, wana associate na serikali upande wa wale Kenya Kwanza.
Naam.
So pale mimi nikajua ya kwamba wakati watakapoenda kupiga kura, lazima ule mbunge ambaye Jubilee itatoa atapiga kura pamoja na wale wabunge wa Kenya Kwanza.
Wa Kenya Kwanza. Naam.
Na ukiangalia wale wabunge ambao waliletwa kutoka upande wa Kenya Kwanza, wote walipiga kura against huu mswada.
Wote walipiga no.
Wote walipiga no against huu mswada. So unaenda kichinjioni ukijua ya kwamba hata wewe mwenyewe unajua hauwezi pata haki kule.
Matokeo unayo tayari.
So Jack Wamboka alipelekwa mbele ya hii kamati akijua ya kwamba watu ambao walikuwa wanaenda kupeana wenye alikuwa na expect wampatie haki walikuwa already wameshafanya uamuzi.
Naam.
Hilo ni la kwanza. Tukienda sasa kwa ile kamati yenyewe, unajua kamati ya bunge iko recognized kisheria na ina mamlaka sawa na mahakama makuu.
Naam. Naam.
Kamati ya bunge Iko na powers equivalent to those of a high court. Na wakati hawa watu walienda mbele ya wakatengeneza kamati, kwa kizungu ama kwa lugha ya sheria inaitwa quasi judicial.
Naam.
Hiyo ni koti kivyake. Katika motion, mswada wa Jack Wamboka alikuwa amemention ya kwamba kuna yule MD wa kampuni ya Kel Chemicals Limited ambaye alishinikizwa na Mheshimiwa Linturi ya kwamba aende kwa vyombo vya habari atoe habari za uongo.
Naam.
Wakati alipokataa, aliitwa katika ofisi ya mkuu wa watumishi wa umma na baadaye akaitiwa polisi.
Naam.
Yuko nje, ako kwa bond ya 100,000, mpaka saa hizi hajafikishwa mahakamani.
Naam.
Alikuwa mshahidi pale katika bunge.
Pale katika bunge.
Kamati ilikataa ya kwamba asiitwe awe shahidi.
Naam.
PS Rono ambaye ndio accounting officer wa wizara, kamati ilikataa ya kwamba hawezi kuwa shahidi.
Naam. Hawezi toa ushahidi.
Ground ya tatu, kulikuwa na altercation kati ya Linturi na yule mwanahabari ambaye alitoa habari za mbolea.
Naam.
Jack Wamboka alifanya application huyo mwanahabari aje awe mshahidi, kamati ilikataa.
Naam.
So unaenda pale hakuna shahidi katika kesi yoyote huwa kunakuwa na key witnesses. Key witnesses wote hawakuitwa mbele ya kamati, wote wamekataliwa.
Wote wamekataliwa.
So Jack Wamboka, you have done your best. Wakenya wameona ile umefanya, lakini kwa sababu ya siasa Linturi ataendelea kuhudumu kwa ofisi, but when history is written, Kenyans will remember you.
Naam. Naam.
Hiyo ndio kitu tu, kwa sababu from where I sit najua ya kwamba hiyo uamuzi itaenda kuamrisha kwamba Linturi arudi kwa ofisi.
Naam.
Yeah.
Na hadi Jack Wanami Wamboka mwenyewe akizungumza ni kana kwamba ashajua matokeo tayari kabla haijaweza kutolewa, kwa sababu alikuwa anasema leo hii ni kuhusiana na mbolea, mbolea gushi ndiyo ilikuwepo, lakini uamuzi ambao utatolewa hautakuwa uamuzi mzuri.
Yes. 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 Kwa sababu ya kisiasa na kwa sababu ya zile sababu ambazo nimekupatia. Kwa sababu ukiangalia selection ya wale members wa ile committee, wote walipiga kura against.
Naam. Naam.
Uangalia zile rulings, wamekataa, hawataki mashahidi, key witnesses waje mbele.
Naam.
And you see, kesi huwa inaamuliwa on the basis of the evidence that is available.
Naam.
Na hii kamati ilijua ya kwamba hawa watu watatu wakija watakuwa na ushahidi mzito dhidi ya Mheshimiwa Linturi.
Naam.
So hapo hakuna lingine. Na unajua sheria pia inasema ya kwamba as long as the committee haikubaliani na zile resolutions za bunge, there will be no debate.
Naam.
Ikifika bungeni wapitisha ya kwamba hii kamati imekosa kukubaliana na yale allegations za Jack Wamboka, the matter rests there, inaishia hapo, hakuna mjadala.
Inaishia tu hapo. Lakini wakati ambapo ulikuwa ni kupiga kura, ulikuwa hapa na ukaisifia sana bunge la kitaifa kusema kwa mara ya kwanza bunge limefanya uamuzi mzuri, kwa sababu wabunge 149 waliweza kuunga mkono ile hoja.
Yes. Yes. Kabisa. Yes. Yes.
Inakuwaje sasa hivi wabunge 11 peke yake wasa wanakuja wanaamua kwamba ile hoja ni mbovu?
Na that is why nilikwambia hapa hiyo wakati nikakwambia itategemea kama hawa bunge wataendelea kufanya ile kazi with their conscience. Lakini pale sasa angalia the selection of the committee. Speaker amechagua na leadership ya house watu ambao wote walipinga huo mswada. So what do you expect?
Naam.
Because they never believed in that motion from the word go. Yeah, at least kungekuwa na mchanganyiko wa watu walipigia huo mswada kura na wale walikana, so that waanze kureason pamoja.
Naam.
Yeah, so watu walienda pale na predetermined decision. Yeah.
Kwa hivyo hao ambao ni viongozi, wale ambao ni members wa hizi kamati, huwa wanachaguliwa ama mtu huwa anatuma maombi ya kwamba anataka kuwa katika hii kamati
Yes. Yes. Ni speaker anachagua na leadership ya majority leader na minority leader.
mwenyewe kwa busara yake anaamua kwamba Omoro utakuwa katika hii kamati.
Yeah, kwa busara wake. Huyu fulani utakuwa katika hii committee. The only thing they do is after kufika pale kwa kamati kuchagua chairman wao wanachagua wenyewe.
Okay.
Yeah, ama chairperson. Lakini members ni speaker anachagua.
Kwa hivyo mpira ulienda kuchezwa na matokeo tulikuwa nayo tayari.
Yes, na matokeo tuko nayo tayari, tuko nayo tayari.
Naam. Na kwa hivyo mtazamaji wa runinga TV Magharibi, hayo ndio tumekuwa nao leo hii katika mahojiano kuhusiana na ile mada ya kuweza kubanduliwa kwa waziri wa kilimo Mithika Linturi. Mimi ni Branford Namure, endelea kutazama TV Magharibi.